Makumi ya walowezi wa Israeli wamechoma moto nyumba pamoja na magari kwenye kijiji kimoja katika Ukingo Magharibi kinachokaliwa kwa mabavu, huku Wizara ya Afya Palestina ikisema kuwa mtu mmoja ameuawa. Walowezi hao, baadhi yao wakiwa wamejifunika nyuso, walirusha mawe na aina ya bomu ambalo kawaida hujumuisha chupa iliyojazwa kielevu kinachoweza kuwaka na tambi unayowasha kabla ya kurusha, walipokuwa wakishambulia kijiji cha Jiti karibu na mji wa Nablus siku ya jana Alhamisi jioni. Jeshi la ulinzi la Israeli la IDF limeripoti taarifa hiyo. Wizara ya afya ya Palestina imesema kwamba mwanakijiji katika eneo hilo mwenye umri wa miaka 20 aliuawa na mtu mwingine kujeruhiwa vibaya kifuani. IDF imesema kwamba inachunguza ripoti ya kifo hicho. Viongozi wa kisiasa wa Israeli wamelaani shambulio hilo na kuahidi kuwaadhibu wahusika. Raia mmoja wa Israeli alizuiliwa huko Jit. IDF pia imeripoti taarifa hiyo. Kanda za video zimeibuka kwenye mitandao ya kijamii zinazodaiwa kuonyesha nyumba pamoja na magari yakichomwa moto huko Jit siku ya jana jioni na moshi mwingi ukionekana ukipanda juu ya kijiji. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ilisema katika taarifa yake kwamba waliohusika na kitendo chochote cha uhalifu watakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Hayo yanaendelea nchini Israeli kule. Turudi moja kwa moja tukaangalia ambayo yanaendelea nchini Marekani, ambapo tunaambiwa kwamba makamu wa rais Kamala Harris pamoja na Joe Biden wameonekana kwenye hafla pamoja kwa mara ya kwanza tangu rais alipojiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania muhula wa pili na Bi Harris kuchukua nafasi yake kama mgombeaji wa chama cha Demokrati. Hafla hiyo ya chama cha Demokrati iliyofanyika siku ya jana ilisherekea makubaliano mapya ya serikali ya Bwana Biden kupunguza gharama ya dawa 10 za kawaida kwa mamilioni ya Marekani. Pia ilitoa taswira ya mabadiliko ya wawili hao wiki kadhaa baada ya chama kujipanga upya. Ikulu ya Marekani imesema takribani watu 2300 walihudhuria mkutano wa siku ya jana huko Annapolis, Maryland, ngome ya chama cha Demokrati. "Nina mshirika wa kipekee katika maendeleo tuliyofanya," rais alisema atakuwa ni rais wa kupigiwa mfano. Lakini zaidi ya tangazo la sera, Bwana Biden alimwagia sifa makamu wake wa rais. Umati ulijipata ukisherekea kwa mara kadhaa. "Kuna upendo wa ajabu humu kwa rais wetu," Bi Harris alisema. Viongozi wachache kama Bwana Biden katika taifa letu wamejitolea zaidi katika masuala mengi, ikiwa ni pamoja na kuongeza upatikanaji wa huduma za afya pamoja na gharama nafuu. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba jaji amesimamishwa kazi kwa kumfunga pingu msichana aliyelala wakati wa ziara ya mafunzo mahakamani. Jaji wa Detroit amesimamishwa kazi kwa muda baada ya kumlazimisha msichana mwenye umri wa miaka 15 kuvaa pingu pamoja na sare ya jela kwa sababu alionekana kusinzia wakati wa ziara ya shule mahakamani. Jaji huyo amesema kwamba hakupenda mtazamo wa mwanafunzi huyo na akaongeza kuwa alitaka kumwonyesha mwenendo wake anavyotakiwa kuwa mahakamani. Kijana huyo alikuwa akitembelea mahakama katika wilaya kwa ajili ya ziara ambayo iliandaliwa na shirika moja la kutoa msaada wa mazingira. Siku ya Alhamisi, hakimu mkuu katika mahakama ya wilaya William alisema katika taarifa kwamba alikuwa amefanya uchunguzi wa kina wa tukio hilo na akaamua kumsimamisha kazi jaji huyo kwa muda ili apate mafunzo ya msingi. Alisema kwamba tunatumaini kwamba kwa dhati kabisa tukio hili halitaharibu uhusiano wetu wa muda mrefu pamoja na shule za mitaa, jaji huyo alisema. Mama wa msichana huyo aliambia vyombo vya habari katika eneo hilo kwamba je, ungependa mtu amtendee mtoto wako hivyo, kumdharau mbele ya ulimwengu mzima pamoja na marafiki zake, kumfanya ajisikie vibaya zaidi kuhusu hali yake? Video kutoka katika mahakama hiyo ilimwonyesha jaji huyo akimwambia binti huyo jambo ambalo moja tu atakalojifunza kuhusu mahakamani ni kwamba mimi si mwanasherehe, sitakiwi kuchezewa. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine moja kwa moja mpaka kule Thailand ambapo tunaambiwa kwamba binti wa waziri mkuu wa zamani amekuwa ni kiongozi mdogo zaidi nchini humo. Bunge la Thailand limemchagua Shinshantara, binti wa bilionea na kiongozi wa zamani Trunks kuwa waziri mkuu. Akiwa mwenye umri wa miaka 37 atakuwa waziri mkuu mdogo zaidi nchini na mwanamke wa pili katika wadhifa huo baada ya shangazi yake. Uteuzi wake umefanyika siku mbili tu baada ya waziri mkuu wa zamani kufutwa kazi na mahakama ya kikatiba. Wanasema wote wawili wanatoka katika chama kimoja ambacho kilishika nafasi ya pili katika uchaguzi wa mwaka wa 2023, lakini wakaunda muungano unaotawala. Mwanadada huyo anakabiliwa na kibarua kigumu cha kufufua uchumi uliokwama wa Thailand na kuepuka mapinduzi ya kijeshi pamoja na uingiliaji kati wa mahakama ambao umeondoa utawala minne zilizopita zikiongozwa na familia yake. Dada huyo ambaye aliidhinishwa kwa kupata kura 319 dhidi ya 145 siku ya Ijumaa hii na nne katika ukoo wa kwake kuwa ni waziri mkuu katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Wengine watatu akiwemo babake pamoja na shangazi yake waliondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi au maamuzi ya mahakama ya kikatiba. Mahakama hiyo pia imemwondoa Bwana Travis siku ya Jumatano kwa kumteua wakili wake wa zamani ambaye aliwahi kufungwa katika baraza lake la mawaziri. Nchini Urusi pale tunaambiwa kwamba Ukraini imefungua ofisi ya utawala wa kijeshi katika eneo la Kursk magharibi mwa Urusi, ambapo uvamizi wake wa kushtukiza katika ardhi ya Urusi inaendelea kulingana na makamanda wake wakuu. Jenerali katika eneo hilo amesema ofisi hiyo itadumisha sheria pamoja na utulivu wa kukidhi mahitaji ya haraka ya watu katika eneo hilo. Katika video iliyowekwa katika mtandao wa kijamii, kiongozi huyo ameonekana akiuambia mkutano ulioongozwa na rais wa Ukraine Zelensky kwamba ofisi hiyo imeanzishwa kwenye maeneo yanayodhibitiwa na Ukraini. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi amesema kwamba Urusi itatuma wanajeshi zaidi kulinda watu katika eneo hilo. Ukraini pia imedai kuwa imepata mafanikio zaidi katika uvamizi wake siku ya jana Alhamisi. Wanajeshi wa Ukraini walikuwa ni kilomita 35 ndani ya eneo hilo ambapo wanadhibiti eneo la kilomita za mraba 1150 pamoja na makazi 82, jenerali huyo alisema. Sasa katika siku yake ya 10, huu ni uvamizi mkubwa zaidi wa Ukraini ndani ya Urusi tangu ilipoanzisha uvamizi wake mnamo mwaka wa 2022, lakini Ukraini imesema kwamba haina nia ya kuchukua eneo hilo. Badala yake uvamizi huo ni jaribio la kuishindikiza Moscow kukubali kurejesha amani ya haki. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje wa Ukraini aliwaambia waandishi wa habari siku ya leo. Huu ni uvamizi mkubwa zaidi wa Ukraini ndani ya Urusi tangu ilipoanzisha uvamizi wake mnamo mwaka wa 2022, lakini Ukraini imesema kwamba haina nia ya kuchukua eneo hilo. Badala yake uvamizi huo ni jaribio la kuishindikiza Moscow kukubali kurejesha amani ya haki. Msemaji katika wizara ya mambo ya nje wa Ukraini aliwaambia waandishi wa habari siku ya leo.